Hatimaye leo hii ikisubiriwa kwa hamu, ilikuwa wiki, mwezi, hatimaye mpaka imekuwa ni siku na hatimaye masaa. Bwana, hapa tupo na mwananchi kindakindaki, tunamuona mwanadada mmoja. Bwana, ukiambia mwananchi, ehe, wazuri kweli, wananchi wazuri. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Bwana, leo siku yenu ya wananchi unaishangiliaje ama unaishangilia vipi, unaifurahia vipi zaidi kwanza?
Aise, kama unavyoona kwanza sura inatabasamu, maana kwamba na furaha siku ya leo imefika. Ehe. Pili, kiukweli tuna furaha, timu yetu inatupa vitu vizuri na kwa wakati mwafaka.
Ndio.
Hakuna mwananchi ambaye anakonda. Wewe unaona eh? Ehe.
Bwana, namba 6 umeipokeaje kwanza wewe kama wewe? Maana Ali Shabani kama msemaji wenu alikuwa akiificha zaidi eh?
Eh? Wewe unaona?
Ndio nini wewe? Mapiano.
Namna hiyo.
Burudani.
Kiukweli mimi nimempokea vizuri na imani naye na matumaini naye hatatuangusha, kwa sababu naamini katika viongozi wetu, sawa?
Yeah.
Hawajawahi kutuangusha toka msimu uliopita mpaka sasa. Nadhani nyinyi wenyewe hilo mnaliona. Kwa na matumaini na yeyote ambaye amesajiliwa kwenye klabu yetu. Hivyo.
Wanasema Yanga Africans wamesajili wazee, ukiangalia kama Mkude Simba wamemwacha, lakini
Nani anaongea hayo maneno? Anaongea nani?
watani hao wanasema wameacha Mkude, lakini nyinyi mmeamua kumchukua.
Hebu nikwambie.
Waambie.
Babu yao amempeleka wapi? Babu yao amempeleka wapi?
Singida.
Singida. Angekuwa kijana yule angebaki, si ndio? Ukiona mchezaji yupo kwenye klabu yetu kabaki, yule anamudu kazi. Yule anaimudu kazi.
Kwa mfano ikitokea Mayele anaondoka, ina maana kwamba Mayele alikuwa imudu kazi.
Mayele ikatokea anaondoka, haitomaanisha kwamba Mayele alikuwa haimudu kazi. Mayele anaondoka labda kwa sababu kwanza Mayele mkataba wa sisi na yeye haujaisha. Labda kuna faida kati ya mchezaji na klabu. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kama kuna faida ya Mayele na faida kwa klabu, sasa kwa nini asiondoke? Kwa hiyo akiondoka ni fresh kama klabu yetu itanufaika kwa kuondoka kwake.
Kwa furaha.
Siwezi kusema mimi kwangu ndafurahi, lakini pia si mbaya mtu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Haya, hapo hapo. Leo naona shangwe zaidi zimeenea hapa. Wewe kama wewe kwanza unatarajia nini ndani kukiona zaidi hapa?
Aise, wewe tegemea vingi vingi na mimi nategemea mengi zaidi.
Kama yapi zaidi leo?
Kwanza, cha kwanza kabisa, kuna watu wengine wamekuja hapa hawana simu za mtandaoni za ku social network. Kwa hiyo kuna watu wanasikia tu tumemsajili Skudo, Popcorn, sijui Maxi, umeelewa eh? Sasa leo wamekuja wategemea kwamba watawaona hapo live na mimi nitawaona. Vile vile tegemea kwamba kuna wasanii ambao watakuja kutuburudisha sisi, kutupa burudani, tucheze mapiano nini. Pia tunategemea cha mwisho mechi ya kati ya sisi Club Young Africans na Kaizer Chiefs. Tegemea matokeo mazuri kutoka kwetu.
Funga.
Yeah, tutafunga. Sisi ndio wote anakuja mbele yetu.
Skudu? Kwa ajili ya Skudu?
Achana na Skudo. Yoyote hata mbele ya goli.
Umesikia watani wamemshusha kile kipenzi ambacho alikutarajia Luis Miquissone. Leo hii mchana muda hukao huu. Wewe unalipokeaje zaidi kuruka kushuka kwa Miquissone? Kwenu ni changamoto gani mtazipata mkikutana na Simba Sports Club?
No comments. No comments. Siongei kitu.
Kwa hiyo Luis Miquissone ataifunga ya.
Kuhusu Miquissone siwezi kuongea. Mimi naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu. Naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu.
Unakutana naye lakini
Bwana, wewe hiyo achana nayo.
umeona kibegi? Kibegi umekiona cha Simba?
Nani?
Kibegi cha Simba umekiona kimeshuka Kilimanjaro?
Sasa kile kibegi ndugu yangu, kile kibegi eh? Sawa, sawa ni kibegi ndio. Lakini kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Wewe.
Uliza. Kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Yaani hapo namaanisha mwanaume hawezi kuwa mzuri kuliko mwanamke.
Lakini kibegi kimefika kimechoka sana. Kwani aliozindua pale Mlimani nani? Zile jezi.
Sijajua.
Hicho kibegi nani kakifungua pale?
Si watu wa Simba?
Tuishie hapo jamani.
Tufichue siri. Tupe za ndani bwana.
Za ndani zipi babu?
Kibegi hicho.
Za ndani zipi?
Lakini jezi zao si umeona kali?
Wachana nayo, wachana nayo. Kiufupi kibegi hakina maajabu yoyote wala hao wenye kibegi chao vile vile hawana maajabu hasa mbele ya Young Africans.
Asante sana.
Hii imeenda.
Imeenda.